Mtazamaji wa DSM Online, tuko Bukoba na hapa katika viwanja vya Gymkhana tumekutana kati ya watu ambao wanaweza kutoa heshima zao leo wakazungumza, lakini pia wamefanikiwa kutoa heshima zao za mwisho katika kumwaga ndugu yetu Bwana Ruge Mutahaba. Ephrem Kibonde, kwanza pole sana kwa msiba, lakini pia nataka kufahamu kwamba ni mara yako ya ngapi kuwa katika mkoa wa Kagera hasa katika viwanja hivi?
Ni mara ya pili kama si ya tatu nafikiri, haijazidi hapo. Na mara zote tumekuja, tulikuwa tunakuja kwa kazi moja tu, mara nyingine fursa na shughuli za kazi zaidi na Ruge. Katika kama alivyokuwa nia yake sasa zaidi ni kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuongea na vijana wa Tanzania waweze kuona picha tofauti katika maisha ya Tanzania, ambao kila mmoja anaweza akafika mahala akafungua mlango au akafungua akatumia fursa ya kuweza kuona panapomzunguka panawezaje kumbadilishia maisha yake na kama maisha bora.
Leo March 4, sasa ndakuwa ni siku yetu ya mwisho kumuona tena Bwana Ruge Mutahaba. Nataka kufahamu majonzi ni makubwa kiasi gani kwa upande wako, hasa mtu ambaye ulipata nafasi ya karibu ya kufanya naye kazi.
Majonzi siwezi kuelezea ukubwa wake, manake ukirudi miaka mingi ambayo tumekutana na Ruge, tumefanya kazi pamoja kwa karibu, tumesafiri naye mara kadhaa, tumekuwa naye karibu kila siku ofisini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukifanya pamoja ambavyo naamini kazi inayotakiwa kufanya zaidi sisi ni kuchukua yale mazuri na kuyaenzi, kama alivyozungumza mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Joseph Kusaga kwamba tunatakiwa sisi tuyaenzi yale mazuri ambayo yameacha, na yapo mengi sana kwa sisi ambao tumefanya naye kazi, lakini pia tumeona akiwa anafanya kwa wengine na jinsi gani alivyokuwa na utu kwa watu, jinsi gani alivyokuwa akizungumza na watu, jinsi gani alivyokuwa akisikiliza watu, jinsi gani ambavyo alikuwa akitafuta njia mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba matatizo yanatatuliwa ili kuweza kufikia mahala mtu akamkomboa kutoka sehemu moja kwenda kwenye hatua nyingine.
Kovu hili limeonekana kuwa ni kovu kubwa sana la taifa ndani ya siku zote kuanzia tarehe 26 mwezi Februari mpaka leo hii. Watanzania wameumia kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho tunashuhudia mtu ambaye hatumfahamu kwa sura wala hatujawahi kuona kwamba yuko sehemu ya tasnia, lakini chozi linamdondoka. Watanzania unahisi wamepoteza kitu kikubwa kiasi gani?
Kila mmoja ameguswa kwa namna yake, kwa sababu Ruge alikuwa katika hayuko hakushikilia kwenye nyanja moja, kwa sababu mimi nikimfahamu Ruge amekuwepo kwenye mpira wa miguu, yupo kwenye michezo, yupo kwenye michezo ya kuigiza, yupo kwenye filamu, yupo kusaidia kina mama, yupo kusaidia vijana, yupo kusaidia wanafunzi, yupo. Tulipata nafasi kwenda kutembelea kwenye shule moja hapa juu, tukaenda kuzungumza nao. Kuna kipindi wakaweza kuona mtazamo tofauti, umeona msichana yule anasomeshwa shule. Kwa kila mmoja wa kina mama nao wana ya kwao. Alikuwa katika kila eneo alikuwa akipata nafasi yeye ya kuweza kuingiza mkono wake na kusaidia au kutumia fikra zake na kusaidia. Alikuwa akifikiria. Ndio maana unaweza kuona umati huu wa watu, umeona umati Dar es Salaam, umeona Tanzania ikiandika, umeona vyombo vya habari vikizungumza, lakini yote ni kwa sababu wameguswa kila mmoja kwa namna yake katika eneo ambalo Ruge alikuwa anafanya kazi au amefanya kazi pamoja nao.
Tunaomba umdescribe Ruge kwa neno moja tu ambalo linaweza tu kwa urahisi kumfikishia ujumbe mtu aliyeko mbali anayekusikiliza kwa sasa hivi.
Alikuwa binadamu wa aina yake, mwenye upendo na mwenye fikra chanya, ambaye alikuwa haamini katika fikra hasi ambazo zilikuwa mara nyingi huwa ndio zinaangusha watu wengi sana. Mtu ambaye alikuwa akiona kila jambo akitazama kwa mtazamo chanya, kwa nia ya kusonga mbele, na hivyo ndo ameishi kwa maisha yake yote. Umemsikia mwanaye amezungumza pia kwamba hata yeye mwanaye alikuwa anamwambia hivyo hivyo kwamba tuishi katika utaratibu huu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na fikra chanya, mwenye upendo na mwenye fikra chanya kwa kila mtu, akiamini kwamba kila mtu anaweza katika nafasi yake ambapo yeye anatumikia au alipo yeye.
Tutatangaza mazuri yake, lakini pia pole sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.